Kama nilivyowaambia, kuna watu wengi ambao wameshiriki kwenye hii listening party ya Billnass. Ni aje mzee?
Bomba kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Mikato yako fulani ya blue kama unyama sana mwanangu.
Asante, asante.
Kwa nini umeamua labda kutupia mikato hii na labda sio ile official suit nini? Kwa sababu hapa it's sehemu ambayo unaweza kufanya listening, unaweza kuchill kidogo, class kidogo.
Yeah.
Kwa nini umeamua kutupia kinyamwe sana?
Of course siko sana na ni tu nimetaka tu kuonekana simple and classic, sio kiuni sana, sio kigentleman sana, sio kibisho sana, yani mof katikati ya kila sehemu.
Umekuja mwenyewe, umekuja na mama? Maana tunakuona uko mwenyewe, hatumuoni mama pembeni.
Tumekuja as a family, yani tumekuja wawili.
Okay, yeye bado yuko kwenye gari.
Yeah.
Okay. Mzee, kwenye uandaji mzima wa hii album na wewe umeshiriki, ugumu wake ulikuwaje na changamoto yake ikoje pia kwa upande wako? Na je, the first day umepigiwa simu na King hapa akakwambia bwana, mimi nataka tufanye kazi. How do you take it kama msanii unayekuja kwa kasi sana sasa hivi?
Experience ilikuwa nzuri kwa sababu mimi kabla ya kushiriki kwenye albamu ya Darassa na kazi na Darassa ambayo ni ya kwangu, nilimshirikisha, nilimapproach, bwana brother, kuna kazi inabidi tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, na alikuwa mwepesi kuelewa na akafanya ile kazi. Timing yake tu ambayo sijaipatia timing nzuri sababu ni nyimbo kubwa na natamani kuitoa kwa ukubwa. Kwa hiyo ulivyokuja jambo lake ilikuwa ni rahisi kwa sababu pia Darassa ni mtu ambao since tuko kwa touch na nini, tuna ile kufahamiana, umeelewa? Kwa hivyo niambia kuhusu jambo lake, lakini akaniambia sitaki tulifanye kishikaji sana, nataka tulifanye kikubwa zaidi. Kwa hiyo alinicheki, akanipa time ya tukakaa tukasikiliza ngoma nini, akaniuliza muda wangu, muda gani unahisi unaweza utakuwa vizuri utafanya. Yani alifanya ile na artist way, sio kwamba watu uwe nini, no. Alinipa priorities nyingi sana. Kwa hiyo hata selection, unaonaje ngoma nini, ndo tukafanya, na naamini ni kati ya ngoma kubwa ambazo pia zimefanyika kwenye hii album. Yeah.
So, tumeona na NANDY pia ameshiriki kwenye hii album na tunajua NANDY sio mzuri sana kwenye kuandika. Je, labda ulimsaidia kwenye kuandika vipande vyake au alipewa ngoma nzima aingie?
Swala NANDY itakuwa vyema akijibu yeye zaidi, lakini wakati nafanya session sikumbuki session yake nani ali, lakini mziki ambao kwa sababu Darassa pia ni mwandishi, umeelewa? Kwa hiyo session yake alikuwepo Darassa, alikuwepo Mario, ni session ambayo ilikuwa na watu wengi wakati wanatengeneza wimbo na NANDY. Yeah.
Tumekuona umepeleka barua kwa NANDY, tutegemee ndoa labda hivi karibuni au ile haikuwa barua yako ile?
Hakuna sehemu nimesema nimepeleka barua, na wala ile haikuwa barua yangu, wala sitambui, na haikutoka kwangu, haikutoka kwa mtu wangu wa karibu. Yeah, niliona mtandaoni kama ambavyo waliona watu wengine, lakini sikuichukulia kama kitu kikubwa kwa sababu mtandaoni mimi nimekuwa kwa muda, umeelewa? Kwa hiyo na vitu vingi navijua na najua ambavyo huwa watu wana take advantage. Unaweza ukazaa mtoto leo, kesho ukasikia kuna page yenye jina la mwanao na ana comment kwenye page za watu wengine. Kwa mtu ambao hafahamu sana kuhusu mtandao anaweza akaona labda hivi ndio the same as watu wameona huku na huku, wakaandaa tayari barua, wakatengeneza, wakatumia advantage yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo sana mtandaoni.
Tutegemee labda 2020 utaanza na ndoa ama ni bado sana, labda mnataka kuchukua experience kidogo kwenye mahusiano?
2020 ndo tunaimaliza mzee.
I mean 2021.
20. Mapema kulizungumzia hilo kuhusiana na ndoa, lakini kikubwa tuombe uhai na tumuombe Mungu aendelee kuleta baraka na rehema zake.
Nje ya nyimbo ambayo umeimba wewe kwenye hii album, kuna nyimbo gani ambayo umeisikia na umeikubali kinoma?
Of course wimbo ambao wamefanya na NANDY na Mario ni ngoma kali. Naipenda, I Like It, ambayo tayari nadhani watu wote wameshaisikia, ambao wamefanya na Sho Madjozi. Nimeona wimbo na Alikiba. Of course ni albamu yenye nyimbo nyingi na nyimbo nyingi ni nzuri. Kwa hiyo nyimbo nyingi nazipenda, lakini kwa haraka haraka hizo ambazo nimekutajia ni noma zaidi.
Kwenye video nyimbo mpya ya Alikiba na NANDY imezua sana mitaharuki mitandaoni, na bwana wakawa wanaongelea bwana Billnass video anaionaje, hizi kelele za Kiba zikoje? Ulikuwa na comment gani kwenye ile video mzee wangu baada ya kuona zile post?
Of course mimi ni mtu ambao na deal na art, na deal na sanaa, na nimekuwa kwenye sanaa kwa muda. Kwa hiyo unajua jinsi gani ambavyo huwa tunafanya kazi zetu, umeelewa? Namna ambavyo tuna shoot video ni tofauti na mtu wa nje ambavyo unajua. Kwa mfano kama hapa tukiwa tuna shoot video, crew ambayo inakuwepo sio watu wawili, sio watu watatu. Tunavyoshoot video mzee, mimi naweza nikashoot video na mtu hata akiwa hajavaa kitu na nisifanye chochote, kutokana na namna ambavyo location inavyokuwa, kwa sababu kuna kuwa na watu wengi, yani ni more variety, sio kama video yetu na shoot labda huyu cameraman na nini, kuna kuwa na cameraman, kuna mtu mwingine wa hivi, kuna mtu yani tena kwenye video za sasa hivi tunakuwa na timu kubwa sana.
Kwa hiyo na tunapotaka kupeleka kitu bora au kupeleka kitu kizuri, kila mtu ana perception yake, lakini mimi huwa simlimit sana mwanamke wangu ili isije akatoka pia nje ya game akaona kama huyu toka awe kwenye mahusiano kuna kasi amepungua, kwa sababu huu ni mziki na hafanyi peke yake, na ana mashabiki wa kila aina. Kuna wanaopenda kumuona hivi, kuna wanaopenda kumuona vile, kuna wanaotamani kumuona hivi, as long as havuki mipaka ambayo mimi, kila mtu ana namna yake ya kuchukulia mambo. Kwangu mimi kwa sababu nafanya mziki ni kawaida, umeelewa, na mpaka nimeamua kuwa na mpenzi mwanamuziki ni vitu ambavyo navifahamu na naweza kuvihandle, umeelewa. Kwa kila mtu ana namna yake ya kujudge mambo au ya kunini. So mimi ni video ambayo niliona kawaida tu kwa sababu watu walikuwa location wakafanya video, umeelewa. Ni kitu tu cha kawaida kama ambavyo labda mimi na shoot na ma video vixen au na shoot labda na msanii mwingine wa kike. Tunapofanya ndio hivyo inavyokuwa, au kama mtu akiact movie na nini. So ili kutengeneza uhalisia na nini, sometimes lazima tuende hivyo kama game inavyotaka.
Nikutakie jioni njema na asante sana.
Nashukuru pia.